Yesu asifiwe. Amen. Karibuni kwenye kuzindua mlango au nyumba. Nimepata heshima ya dharura, lakini Bwana alishapanga tangu misingi ya dunia.
Kabisa.
Hamna kitu cha dharura kwa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo karibuni tushirikiane, tuzindue kazi njema hii ambayo imefanywa na timu hii.
Amen.
Basi naomba niweze kukata tepe huu.
Amen.
Mnapiga vigelegele?
Ndio.
Isipo katika msipige vigelegele. Lakini ikikatika Mnapigaga eh?
Tunapiga.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lingine linakuja hapa.
Amina.
Kachang. Amen. Mungu Baba wa pekee, kabla hatujamkabidhi funguo hii, nyumba hii kuwa mali yake, Baba, tunaiombea mbele yako kwamba Bwana, mahali hapa pawekwe jina lako, pawekwe utukufu wako, pawepo Bwana heshima ya jina lako. Naomba Mungu, yeye kama mwanadamu ambaye Bwana pembeni mwake kuna maadui wengi, ambaye Bwana wakati mwingine wanamhesabia kwamba asingeweza kufika, lakini Mungu wa pekee, pamoja na tukio hili linalotukuza jina lako, tunaipa heshima jina lako. Naomba Mungu wa pekee familia hii tuidhabihu Bwana katika malango haya na katika madhabahu ya nyumba hii, iwe ya kwao Mungu, wakaimiliki Bwana kwa mamlaka yako Mungu wetu, maana umesema mahali pale miguu yenu imekanyaga nimewapa. Inaomba isiwepo Bwana utisho wowote kwa ajili ya jambo hili lililotokea ambalo Mungu linatukuza jina lako, lakini kwa upande wa maadui ni kutangaza vita. Vita hii ni wewe mwenyewe Bwana utasimama. Naomba mbariki huyu mama pamoja na watoto wake wanapoishi mahali hapa. Mungu, naomba ukammilikishe wewe katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu huu wa sasa. Tunaomba Mungu wa pekee kwamba Bwana, nia njema ya watu hawa ni kumkabidhi nyumba hii kwa maisha yake yote, ili Bwana akafurahie matunda haya akayaishi Mungu. Isiwepo Bwana aina yoyote ya matukio na mashambulizi yatakayojitokeza ili kushindwa kuishi mahali hapa. Lakini Bwana, tunamweka wakfu na tunaweka mahali hapa mbele zako kwamba miguu ya watumishi wako imekanyaga mahali hapa kwa ajili yake. Tunaamini atafurahia, tunaamini atatumikia jina lako mahali hapa tena kwa amani na kwa shangwe bila vitisho yoyote. Uadui utakaosimama, kila kazi ya adui itakayosimama kumpigia vita kiafya, kiroho, kiuchumi, ambacho itamfanya awe na hofu ya kuishi hapa, Mungu tunakataa kwa jina la Yesu. Tunapinga roho ambayo inafanya kazi inayompigia vita usiku na mchana, pembeni mwake waliomzunguka wenye roho mbaya ambao utasimama kumdhoofisha kiimani kwa jina la Yesu. Mungu wetu wa mbinguni, ndio maana Bwana tunamkabidhi, ndio maana tunaweka nyumba hii wakfu, ndio maana tunataja jina lako mahali hapa ili watu hao waishi kwa neno lako. Naomba na kushukuru kwa kuiweka nyumba hii wakfu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina.
Amen.
Maisha yanaenda mbele.
Amen.
Mama kifua mbele.
Amen.
Utambulisho pia ni wa muhimu pengine kwa sisi tuliofika hapa. Nani ni nani ni nani?
Sio, napenda nitoe utambulisho. Mama wa nyumba hii ana watoto watatu pamoja na mjukuu mnayemwona ni mtoto wa ndugu yake, ila anakaa naye. Yeye ana watoto watatu. Naomba nimpe nafasi hii ili apate kuwatambulisha watoto wake, mkubwa mpaka yule mwingine anayefuatia. Karibu Mama Elkana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda. Mzaliwa wa kwanza ni Elkana.
Na wa pili
Yuko wapi? Muonyeshe.
Elikana ni huyu hapa, na mtoto wa pili ndo huyu Neema ambaye yuko form 4, na wa mwisho ndo huyu. Huyu ni mtoto wa binamu yangu.
Okay, mimi ninaitwa Andre Meshak, ni mchungaji wa kanisa la PAG pale Basutu. Ni kwamba zoezi letu hili tulianza 2020 tarehe 17 mwezi wa 3. Kwa hiyo tulipoanza pale, ni maono ambayo nilipata ndani yangu siku nyingi kwamba kuna haja ya kuwazingatia hawa kina mama wachungaji wa wajane wa wachungaji, kwa sababu watumishi hao wametumika kwenye kazi ya Mungu, na baada ya kuondoka, kama utakuta pengine hakuna nyumba, ile aibu inatugusa na maumivu yale pia yanatugusa. Kwa hiyo niliona vema nianzishe kikundi cha kufanya hiyo kazi. Tulianza kazi yetu 2020 mwezi wa 3 tarehe 17 tukiwa na wanachama 49. Lakini Mungu ametusaidia mpaka sasa hivi tumejenga nyumba 3 na tukiwa sasa na idadi ya wanachama 84. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kadiri siku zinavyoenda Mungu anatupa watu zaidi wanaojisikia kujiunga na timu yetu hii inayoitwa Helps Group. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Kwenye maono yetu, kazi yetu ni endelevu. Tunategemea kuendelea na kazi, bado tuna nyumba ambazo zinatusubiri kutokana na wajane wa wachungaji ambao tunaofahamu. Kwa hiyo tuna mpango wa kuendelea na hiyo kazi. Ndio.
Nini wito wako sasa kwa wengine? Bado mnaendelea kupokea wanachama kwenye grupu ama hao 80 na kitu sasa wanatosha?
Hapana, kila siku watu wanaendelea kujiunga na timu yetu na tunawaruhusu kabisa, lakini pia wajue kwamba sisi timu yetu huwa ni watu wanaingia kwa hiari kabisa, na anayetaka kutoka anatoka kwa hiari pia. Kwa hiyo tunawaruhusu kabisa na wanaendelea kuja, na hata hivi sasa ninavyoongea leo kwenye tukio hili kuna watu ambao wamejisajili kabisa. Ndio.
Na ni watu wapi wa PAG tu ama mtu yoyote anayeguswa kujiunga na nyie kutoka dini zingine pia anaruhusiwa?
Tunao watu wa nje ya PAG na nje ya wilaya hii ambao wengine sio wa PAG pia, walioamua kujiunga kwa kusikia wito huu, na bado tunawaruhusu wote wanaopata mzigo huu, tunawaruhusu kabisa.
Wito wako kwa jamii ni nini sasa ili watu waendelee kufanya haya ambayo mnafanya ambayo ni matendo mema pia mbele za Mungu?
Wito wangu ni kwamba maisha, thamani ya maisha duniani ni kumwaza mtu mwingine, na wajane sio tu hawa, lakini sisi timu yetu sasa hivi inadili na wajane wa wachungaji, na maono yetu sasa hivi iko ndani ya wilaya Hanang. Lakini wito wangu ni kwamba kimsingi tuwajali wajane ambao ni wahitaji. Tuna wale ambao sio tu kuwajengea, lakini pia kwa mahitaji mengine ambayo yanakuwa muhimu kwa ajili yao.
Kwa jina naitwa Mrs. Stefano. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii ya kujengewa na wachungaji. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Kwa kweli nisema kwamba ni mkono wa Mungu umenibeba. La zaidi si.
Unawaambia nini sasa wengine kwa sababu wataendelea kufanya hivi kwa wengine?
Kwa kweli nawashukuru, namshukuru mwenyekiti wetu wa ujenzi na wajumbe wote. Kwa kweli nawashukuru watumishi wa Mungu. Sina kitu cha kuwalipa ila Baba wa mbinguni atawalipa. Wao wamemkopesha Mungu, wakaamua kugusa maisha yangu na watoto wangu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay. Labda tu nyumba hii sasa itakusaidiaje wewe na watoto? Yaani kulikuwa na changamoto fulani labda ulikuwa nazo sasa zimetatuliwa, tuambie tu kwa kifupi, itakusaidiaje nyumba hii, itakusaidiaje wewe na watoto?
Kwa mimi nimepata hatua kwamba mwanangu alikuwa shuleni kwa form 4, nilikuwa na wazo kwamba nijenge. Na sasa kwa sababu watumishi wa Mungu wamenijengea, nimepata hatua nyingine, naweza sasa kuendeleza ile mwanangu kwa bidii kwamba nimejengewa nyumba, siwazi habari ya kujenga tena nyumba mpya.